Twakuinua kwa utwalizi wako wa kila hitaji ambalo tumekuwa nalo, ewe Bwana, na zaidi ya mambo yote umetuhifadhi katika wokovu. Tunapoenda kulipokea neno lako, Roho Mtakatifu, nena na mioyo yetu, nena na nafsi zetu, kwa maana wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Na wakaribisheni kuketi katika uwepo wa Bwana. Twamshukuru Bwana siku ya leo kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuja kumwabudu na kuja kuliinua na kulitukuza jina la Bwana. Jambo hilo silo la kawaida, ni jambo la baraka. Kwa hivyo tunawakaribisheni katika neno la Bwana. Nataka tuende katika John chapter 15 ambao ndio mstari wetu wa kutuongoza katika mwezi huu ambao tunazungumza habari ya kumzalia Bwana matunda yaliyo mengi, yaliyo mazuri na matunda yanayodumu. Na tunapozungumza mambo hayo, twazungumza sana kuhusu maisha yetu ya Ukristo, namna tunavyoishi, tunaishi maisha yaliyo na faida kwa Mungu na kwetu sisi na pia kwa wale ambao tunakaa pamoja nao. John chapter 15 and verses 16, Biblia inasema, "You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give it to you. This I command you, that you love one another." Huyu ni Yesu anaongea na mitume wake ambao walisikia Injili wakaiamini. Biblia inatuambia ya kwamba Kristo anasema ya kwamba hamukunichagua ila mimi niliwachagua. Amen. Ni vizuri kujua ya kwamba na sisi tumechaguliwa. Na hiyo ina maana namna gani? Kuna wale wameachwa na sisi tumechukuliwa. Wakati unachagua kitu ambacho kama ni serious, iwe ni maharagwe, iwe ni ndengu, iwe ni nini, ile ambayo unatoa na kuna ambayo inabaki. Tunamshukuru Bwana kwamba ametuchagua na ndiposa tumeokoka. Amen. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hiyo inaitwa divine appointment. Can we say divine appointment?
Divine appointment.
Yaani hiyo ni ile inaitwa kuchaguliwa mbele. Kuchagua lini? Mbele. Tulichaguliwa na Bwana mbele. Na hapa sema hamukunichagua, lakini mimi naliwachagua. Na Biblia inaonyesha ya kwamba he chose and he appointed. Amen. Angalia sasa, hilo neno kwamba tulichaguliwa ni vile ambavyo tuliokoka. Tumeondolewa kwa wengine wako dunia hii bado hawajakuja kwa Kristo. Wengine wataokoka ndio, lakini kuna wale maybe hawataokoka. Lakini hiyo ni jambo moja ambalo linafaa kutumotivate ama kutupa changamoto ya kwamba I am not here for myself. I am not here by myself. Amen. Sio kwa ufalme huu kwa ajili yangu na kwa sababu yangu. Kuna mkono ambao ulinitoa katikati ya watu waovu. Kuna mkono ambao ulinitoa katika dunia hii. Kuna mkono ulinitoa katika ufalme wa giza. Amen. Kwa hiyo sasa tumechaguliwa, na kwa sababu ya kuchaguliwa ndiposa tunaitwa watakatifu. By the fact we are chosen, we are saints. Amen. Kwa sababu kuchaguliwa ina maana kuna kitu kimeondolewa, kuna watu wameondolewa, kuna watu wameachwa. Sisi, look at me, that means we are special. Amen. We are special. Sisi si kawaida tu vile kama mko, and you know we are talking about Jehovah God. We are talking about the creator of heaven and earth. Akiangalia tu hivi akaona.
Ajira. Na huyu vile ninamuona huyu nafaa nimchukue nimlete kwa ufalme wangu, maana naona ndani yake kuna faida ataleta kwa huu ufalme. Anaangalia tu hivi, anaangalia tu hivi, anaangalia tu hivi, ananiona, anaona huyu jamaa huyu ataleta ufalme wangu faida. Kwa hivyo anakuchukua. And remember, like kulikuwa na marafiki bado hawajaokoka mpaka leo, 10 years after, 20 years after, they are not born again. Amen. Hiyo ni ishara ya kukuonyesha number one, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Number two, sio kwamba wewe ni mtu kawaida. Tunapozungumza habari ya mbegu ile ambayo inapandwa ndio iweze kuzaa, kuna watu hapa wanajua mambo ya ukulima. Unachagua mbegu kulingana na climate mahali unapanda. Kuna mahindi inapandwa Kitale haiwezi kuzaa hapa kwa sababu ya climate, kwa sababu ya atmosphere, kwa sababu mvua ni mingi na pia atmosphere, climate ni nzuri, conducive. Amen. Na ndiposa tulihubiriwa na Reverend siku ya Jumapili ya kwamba lazima tupandwe mahali ambapo panafaa kama mbegu nzuri. Lazima mizizi yetu iingie katika rutuba nzuri ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninataka hii ni kitu tunajua, lakini siku ya leo nataka kuileta in a very fresh way that when you are walking in Nakuru, hapa katika barabara za Nakuru, unapoosha vyombo vyako nyumbani, unapofanya shughuli zako, jua ya kwamba you are special. Jua ya kwamba you are chosen. Wewe sio kama mtu mwingine yoyote yule. Hapana. Amen. Watu wanadamu wanaweza kukudharau kwa sababu ya uso, vile unafanana. Wanadamu wanaweza kukudharau kwa sababu ya mfuko, kwa sababu labda wanatarajia na una uwezo mkubwa. But in the eyes of God, you are special. Amen. That's why you are handpicked. Hivyo ndivyo Bible inasema uliokotwa na mkono wa Mungu hivi. Alikuokota hivi na mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Biblia inasema number two, chosen and appointed. I appointed you. Appointment, Pastor Rea. Appointment inakuwaga kwa sababu ya assignment. Ninatarajia tutaelewana. Chosen means we are separated from him. Amen. Hallelujah. Separated from sin, separated from the world, separated from evil people. We are now planted in the kingdom. Tumepandwa katika ufalme, lakini sio kujaza namba ya waliookoka. The word appointment inamaanisha namna gani? Appointed, then there is an assignment for us to do. Amen. Tunasemaga aje? Aliappointiwa kwa hiyo kampani akuwe manager, amekuwa appointed akuwe principal kwa hiyo shule. Amen. Haya, alipata appointment bado anangojea kuwa appointed. You are appointed because of the assignment. Amen. Yeah. Kwa hivyo kuna kuitwa, kuna kutengwa, kuna kuchaguliwa. You are appointed. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa ndio unaona maandiko inasema hamukunichagua, niliwachagua nikawatenga. Unajua ile maandiko yetu. Amen. Hey, napenda hii maandiko sana. Kwanza hiyo verse 16 ndio key hapa. Inasema you did not choose me. I chose you and appointed you. Amen. Sasa look at this. Anaenda kuzungumza kuhusu the reason why we were chosen, the reason why we were appointed. Anasema reason ni nini? That you should go and bear fruit. Amen. That you should go and bear fruit. Mtu akiwa appointed na serikali Kwa ofisi fulani, wengine wanakuwa appointed ili waweze kuwa ambassadors katika mataifa ya nje. Ukienda pale hauendi kuzungumza mambo yako, unazungumza mambo ya taifa lako. Na kila wakati, look at this, kila wakati, amen. Leo nitakwambia mambo mazuri ya kufurahisha. Because of the appointment, you have a position. Amen. And that position has an assignment. Amen. Kwa sababu ya hiyo vile umechaguliwa, umepatiwa jukumu la kufanya ama kazi ya kufanya, na hiyo kazi haufanyi kama casual laborer. Sio mtu wa kuja asubuhi na kuenda. Hapana, you are an officer. You have an office, you have a position. Amen. Bible inasema we are ambassadors of Christ. That's a great position that we have. Amen. Mabalozi wa Kristo. Kazi ya balozi ni kufanya nini? Kutetea ufalme ama kutetea taifa lake kwa lile taifa ametumwa. Watu wa Mungu, tumetumwa duniani hii. Initially sisi sio wa dunia, sisi ni wa mbinguni, walakini Mungu ametutuma katika ulimwengu huu tuweze kurepresent ufalme wa mbinguni. Jinsi tunavyotembea, hey, hallelujah. Jinsi tunavyoongea, tujuage ya kwamba when you talk it is the government that is behind you talking. Amen. And position, leo nitakwambia mambo mazuri, uendelee kuandika. Position gives you power. Amen. Nafasi inakupatia nini? Nguvu. Amen. Sitaki kutaja majina, lakini tuko na minister katika taifa hili la Kenya. Tulikuwa tunamtarajia sana wakati wa corona. Tunaangalia leo hajaongea. Leo tulikuwa tunamngojea sana. Lakini akiongea anasema namna gani? If you treat this disease normally, it will treat you abnormally. Hiyo ina maana namna gani? Your behavior ina matter sana, how you behave. Let me tell you, if you treat that position normally, you will live just abnormally. Hallelujah. Position yenye uko nayo iko na power. 1:8 Acts, I give you power. Na hiyo power ni kufanya nini? To become witnesses of Christ. A witness is a proof producer. A witness is an eye witness. Mtu mwenye alikuwepo hapo, akaona, akasikia, akagusa, na hakuna mtu amegusa wokovu kama wewe. Wewe umegusa wokovu. Hey, jamani. Si umepokea baraka za Bwana? Si mmeona miujiza ya Mungu? Si mmeona Bwana akiponya? Hey, haleluya. Unasimama pastorea, unasema roho ya homa, I command in Jesus' name, leave this body. Kwa sababu gani? You have a position and that position has power. Unaweza kuwa ndani yako unasikia mimi ni mtu tu. Amen. Mimi ni mtu tu wa kawaida, hata kwa saa hii nasikia kichwa kidogo inanitesa, inaniumauma, lakini mtu anakuambia hebu niombee, sisikii vizuri. Usisikilize vile unasikia. Amen. Angalia mahali umesimama. Amen. Bible inasema namna gani? Kwa maana mioyo yetu imefichwa pamoja na Kristo mbinguni. Tuko na mamlaka. We have been appointed. That appointment has given us assignment. That appointment has given us power. Authority. Maana tunasema power is authority. Amen. Kama hali hasiendi vizuri, si unene. Amen. Si unene, Mama Leji. Si unene hali kama hasiendi vizuri. Unasema wewe hali hii unajifanya mgumu na kuamuru siku ya leo katika jina la Yesu ondoka. Chapter 5 James Inasema namna gani? Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini hiyo ndio inaleta mabadiliko. Lakini aliomba ya kwamba kusiwe na mvua miaka 3.5 na hakukuwa na mvua. And look at this. Position gives you authority. Elijah alisema namna gani? Kwa neno langu. Hey, look at me. Kwa neno alijua kuna manabii wengine, hakuwa peke yake, kulikuwa wengine. Kwa hiyo kama hangekuwa specific kwa neno langu, wengine walisema I cancel. I cancel. Do you know that you carry power? Do you know that you carry authority?
Yes.
Amen. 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 18:18 Matthew. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Na inaanza kwa kusema nini? Where two or three are gathered in my name, I am there. Look at this. The fourth person is God. Two or three, but there is a fourth person. That fourth person alikuwa katika hiyo shimo yenye Shadrach, Meshach na Abednego alifanya nini? Alirushwa. Na mfalme alipochomoka alikuja akasema, hey, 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 tulirusha watu watatu. Huyu mtu wa nne ni nani? Amen. Do you know you have him?
Yes.
Hebu fanya hivi, sema anakaa hapa. He is in you.
Amen.
Ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Remember what we say. Remember, remember. Hii John tunajua. Ndio sababu hatutaki kusoma. Si John tunaisoma sana. Mkikaa ndani yangu, na mimi nikae ndani yenu, neno langu likae ndani yenu, mkikaa kwa pendo langu, ombeni chochote ambacho mutakalo, nami nitafanya nini? Nitatimiza. Kwa nini tusiombe? Hey, haleluya. Tunainua mkono tunasema amani Kenya, inakuwa.
Amen.
Tunainua mkono tunasema hakuna vita Kenya, hakutakuwa.
Amen.
Tunasema ya kwamba politicians na ambitions zao waendelee, lakini the divine will of God will stand.
Amen.
The divine purpose of God will stand. Bwana Yesu asifiwe. Asijui kwa nini nasikia vizuri hivyo. After realizing ya kwamba mimi sio mtu tu wa kawaida, niliwacha kukuwa mtu wa kawaida wakati nilimeza Yesu. Akaingia ndani yangu, anadumu ndani yangu, na mimi nadumu ndani yake, na neno lake ambalo ni nguvu zake linakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema namna gani? Hamkunichagua, lakini mimi niliwachagua na nikawatenga ili ya kwamba muende mkazae matunda. Amen. That is the assignment. Jukumu ambalo tumepewa ni kuzaa nini? Matunda. Lakini sio matunda tu. Anaendelea kusema ya kwamba matunda yenu yadumu. Matunda yenu yafanye nini? Yadumu. Look at this. Ukidumu ndani ya Kristo, matunda yako yatadumu. Neno la Bwana likidumu ndani yako, matunda yako yatadumu. Amen. Kwa maana neno litakwambia wamechapa saidi moja, patia saidi nyingine. Hautasema ya kwamba hata wakati sikuwa nimeokoka nilikuwa boxer, na sasa sikumaanisha skills zimeenda. Maana hata kama ulikuwa unajua kuandika alafu macho ipotee, hutashindwa kuandika namba 5. Kila utakosea ni laini ya kitabu, lakini kuandika unaweza kufanya nini? Ama jameni, watu wa Mungu, hamuoni kuna wapendwa na Wakristo wanakubalia utu wa kale uanguke? Wanakasirika kawaida vile walikuwa wanakasirika, wanaongea vile walikuwa wanaongea. Haitakuwa hivyo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yetu lazima ifanye nini? Yadumu. Na anasema tunapofanya hivyo, kile ambacho tutamuuliza Baba atatupatia. And look at this. Hii inaonyesha ya kwamba condition hiyo ya kukaa ndani ya Kristo Na Kristo ndani yetu, neno lake kukaa ndani yetu, sisi kukaa katika pendo lake, inatupatia open check. Amen. Asubuhi ya leo unaweza kuandika ni nini unataka. Maana inasemaje? Sio mimi nasema, that whatever you ask the Father in my name, he may give you. Amen. Chochote, chochote inamaanisha nini? Chochote. Amen. Nauliza watu wa Mungu, amani iko hapo? Iko hapo? Kwa nini tusimwambie Bwana amani Kenya? Kwa nini tusimwambie Bwana amani kwa boma zetu? Kwa sababu amani iko wapi? Na waulize watu wa Mungu, baraka ziko katika chochote, baraka ziko, na kuna baraka za rohoni na kuna baraka za kuonekana. Amen. Pokea hizo baraka asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baraka za kiroho, baraka ambazo zinaonekana. Amen. Kuna baraka ya mikono, kwamba unapoondoka kwenda kufanya biashara yako unafanikiwa. That is going to be your portion kama utakaa katika pendo lake Bwana. Amen. Kabla sijamaliza, watu wa Mungu, nataka tujiulize ni mambo gani inazuia tuweze kuzaa matunda? Ni mambo gani inatuzuia tuweze kumzalia Bwana matunda inayofaa? Amen. Kwa sababu tamanio lake Mungu ni kila Mkristo awe wa faida kwa ufalme wa Mungu. Tamanio la Mungu. That's why he chose us. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Wakristo wana struggle kuzaa matunda? Kwa nini wapendwa tuna struggle kuzaa matunda? Amen.
Amen.
Mnajiuliza pamoja nami? Ni kwa sababu kuna pingamizi za kiroho, kuna pingamizi za kimwili, kuna pingamizi za kimawazo, kuna pingamizi zinazotuzunguka. Hizo ndizo zinatuzuia kufanya nini? Kuweza kuzaa matunda. Amen.
Amen.
Na wakati ambapo tunaendelea na maisha, amen, sisi ni wanadamu, si ni kweli?
Amen.
Tutakosea. Kweli ama wrong? Tutakosea. Niseme hivi kwa unyenyekevu, hata ukiwa Mkristo unaweza kufanya dhambi, na ujue nasema unaweza. Unaweza. Sijasema fanya, nasema unaweza, which means ya kwamba mtanielewa, tukiokoka we don't become God because it is only God that is holy 100%.
Unaweza.
Tunapookoka we are men, sehemu tatu, spirit, soul and body. Kwa sababu twaubeba mwili, kuna uwezekano wa kufanya dhambi, kuna uwezekano wa kukosea. But let me tell you, that is not a great problem. Amen.
Amen.
Because First John inasema namna gani? Tunaposema sisi hatujafanya dhambi, tunadanganya, wala ukweli wa Kristo haumo ndani yetu. Maandiko inasema namna gani? Lakini tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kutusafisha na kutusamehe. Kwa hiyo sasa shida number one hindrance ya kuzaa matunda ilikuwa na moyo usiotubu. Kuwa na moyo usiofanya nini? Tubu. And let me tell you something. Today I'm telling you good things. Amen. Ukawaida wa mwanadamu, hata mimi nikiwa ndani, ni kujitetea ukikosa. Na hiyo si kutaka, haiko kwa huyu na haiko kwa huyu, iko kwetu wote. Look at me. Unapopata mtoto ameuma chukari kidogo, na ni katoto kadogo, kama kanaongea ni kadogo, na kauliza ni sukari unakula? Ah, mama, si hapana, sijagusa, lakini unaiona hapa. Ni kwa sababu gani? Jinsi tumeumbwa, isipokuwa mabadiliko yale Roho wa Kristo anafanya ndani yetu, sisi tunaweza kukosea na kufanya dhambi.
Maana sisi ni wanadamu. When we understand that, look at me, ndugu yako, dada yako anapoanguka katika dhambi, this is a scripture. Biblia inasema wenye hekima wamrejeshe. So nikiona dada yangu amekosea, ndugu yangu amekosea, sitamlaumu, sitamhukumu, sitaenda nikiambia watu, one, nitamwombea na ninatafuta njia ya kumrudisha na kumrejesha kwa Bwana. Danieli anasema namna gani? Wanaorejesha wengi katika ufalme watang'aa kama nyota siku hiyo. There is a place of restitution. Kurejeshwa, kurudishwa, kurudi katika imani. Walakini look at me, moyo usiotubu hauwezi kuusaidia. Na mara mingi shida zetu zatoka hapo. Isaiah 59 verse 1 and 2, Biblia inasema mkono wa Bwana sio mfupi kwamba hauwezi kuokoa, lakini dhambi zetu zimetufanya tufarakane naye na zimeufanya uso wake uwe mbali nasi. Dhambi inakuseparate na Kristo. Amen. I'm telling you things today. Remember Yesu alisema mukikaa ndivyo mtazaa. Mukikaa utazaa. Mukikaa utazaa. Dhambi inakuondoa kwake. Utazaa kweli? Because dhambi inakuondoa kwa Kristo, inatufarakanisha, inatufanya tufarakane na Mungu. We are separated. In fact, sin, dhambi ndio kizuizi chetu na Mungu. So when you sin, look at me, look at me. Because we are not Mr. or Mrs. Right. Ndio. Yani don't justify. Nakosa neno mzuri la Kiswahili. Don't justify makosa. Sema, oh, dada yangu. Okay. I'm sorry. Amen. Even before God, nimekukosea Bwana. Na si saa hiyo umerejea, lakini dhambi ikikuondoa kwa Kristo kama ile tawi tulisikia. Tawi lolote lisilozaa analiondoa, linakauka, linaokotwa, linaenda linachomwa na moto. Sivyo ndivyo tulivyoona. So number one, unrepentant heart inatuseparate na Mungu. Amen. And number two, ile hali ya kutokuwa waendelevu katika maombi na kulisoma neno la Bwana. Kumbuka ninatumia maneno yangu carefully. Nasema kutokuwa waendelevu. Sisemi hatuombagi na sisemi hatusomi neno, lakini kutokuwa nini? Consistent. We are not consistent in prayer. We are not consistent in reading the scriptures. Amen. James anasema nini? Ya kwamba neno la Bwana ni kama kioo. Tunapojitazama, na anasema looking at law of liberty. Tunapoangalia hiyo sheria ya kutufungua, sio ya kutufunga. Tunapoangalia hiyo sheria ya kutufungua, basi twaendelea kufanana naye. Looking unto Jesus, who is the perfecter, the author and perfecter of our faith. We must continue looking unto the truth. We must continue reading the scriptures and prayer. Amen. Hallelujah. James chapter 5 inaonyesha kuhusu maombi. Maombi wakati tuko na magonjwa, na magonjwa mengine ni ya kiroho. Amen. When we are spiritually sick, we can pray for healing. Amen, amen. Tunaposoma neno linatucorrect. The word of God can correct us. You remember there was a woman, Luke chapter 18 verse 1, aliyekuwa na shida mingi, but prayer changed her life. Amen. Wakati alikuwa anaenda kwa kadhi. Number 3, jambo la tatu ambalo linatuzuia kuzaa matunda ni kutokuwa watiifu kwa Mungu. Amen. Disobedience hiyo ama kutotii kunaweza kukufanya usikuwe productive. Look at me, sometimes God will speak to you through people. Amen. Na wacha nisiseme that sometimes, niseme many times. Mara mingi Mungu huongea na watu kupitia watu. Amen. Amen. Mungu anaweza kunipa mzigo wako, niende nikuombee, halafu anipe neno. Si nitakuja mbele nikwambie kulingana na vile Mungu Alinionyesha ama alinisaidia nikiomba, hapa angalia sana. Hapa angalia sana. Kama wewe ni mwerevu, because Biblia inasema advise a wise man and he will be more wise. Advise a foolish man and he will hate you. Amen. So ukienda umwambie hivyo aseme thank you, siwezi kujiona mgongo, umenisaidia kuwa si unaona huyo mtu anakupenda. Kwa kawaida huwa tunasema ananionea, kwa kawaida tunasema anafanya ya kwamba yeye ameokoka kuliko wote. Joshua chapter 1 verse 8, neno hili la sheria lisiondoke kwa mdomo wako, litafakari usiku na mchana, ili umakinike kufanya chochote ambacho kimefanya nini. Why do you read? Why do you meditate? So that you may be able to obey. Amen. Kwa nini twasoma neno? Amen. Kwa nini twalitafakari neno? Ili tuweze kulitii. Bila kutii neno hakuna baraka, na bila kutii neno hakuna nini? Hakuna kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 4, jambo la nne na la mwisho ni ile udhaifu wa kiroho. Laziness, spiritual laziness. Ule udhaifu, na ni udhaifu kweli. Laziness kwa Kiswahili ni udhaifu. Amen. Hata sio ya mwisho, I have another one. Lakini number 4 is spiritual laziness. Uzembe, ya, sio udhaifu. Udhaifu ni wa kawaida. Uzembe. Uzembe ni namna gani? Hutaki kuamka sasa unafaa kuamka. Haleluya. Sio. Sasa huwa anasema na Amen. Mwingine anasema gani huyu mama nilipenda sana. Waendelee kupumzika. My brother, usiwe kama saa ya asubuhi. Amen. Spiritual laziness. Meaning ya kwamba you are lazy to pray, you are lazy to read the Bible, lazy to serve God. Amen. Hiyo inaweza fanya iweze kuzaa matunda inafaa. First Corinthians 15:33. Angalia Proverbs chapter 20 verse 4. Natafuta tutasoma. Proverbs chapter 20 and verse 4. Tuone vile inasema, kwa sababu spiritual laziness inayo na tunakuwa mengi, na niwaulize watu kwa mtu ambaye ni lazy kwa kazi. You know, sometimes God does not employ us. It is because we are lazy. Anaona huyu anavuta sana. Verse 4 inasema chapter 20 verse 4. There is no troubles of winter. He during harvest and have nothing. Amen. The lazy man will not plow because of winter. He will beg during the harvest and have nothing. Kĩgũta kiuga lakini wale watu hiyo wanaamka mapema, wanaenda kazi hata kama kunanyesha. Sivyo watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatae kuwa lazy in prayer, tukatae kuwa lazy in reading the word of God, tukatae kuwa lazy katika kazi ya Bwana. Bad company and influences. Kwa sababu ya kutea na sio wazuri, unapata kwamba kuna urahisi sana wa kuweza kuzaa matunda. Corinthians 3 15 3. Amen. Namna gani? Mimi nasema you not be deceived, company corrupts good habits. Amen. Usijalie kibaya lakini corrupts tabia nzuri. Kwa hiyo ndio hapo ya bad company. Huwa.
Watakuhamasisha zamani watu wa Mungu, show me your friends. Utakuwa mtu wa kufanya wa kusoma neno la Bwana. Tembea na Mungu, utaona pia kazi. Lakini tembea na watu wanaongea vibaya kuhusu kanisa, wanataka kuongea vibaya kuhusu Mungu, God hates us, hata wewe utahate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea sana, lakini niliona mtu ambaye amebarikiwa na amepakwa kuongea vibaya kuhusu kanisa na watumishi wa Mungu. Lakini apandacho mwanadamu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Kwa hiyo tunasema watu wa Mungu, you remember Psalm ya Sunday, Psalms chapter 1. Kubarikiwa ni mtu yule asiyefanya nini? Asiyetembea na wale waovu, asiyosimama katika njia za watenzi, na asiyoketi katika njia za nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Kiswahili kidogo huwa kinatutatiza. Bwana Yesu asifiwe. But remember that Psalm 1. Blessed is the man who does not walk with the scornful, who does not stand in the streets of the evil man. Lakini tukaambiwa namna gani finally, but he meditates on the word of God. Then he is like a tree planted by the riverside. Amen. Yeye ni kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, ambaye huzaa wakati wake. Kwa hiyo ni vizuri tujiulize hapa, umepandwa wapi? Amen. Marafiki zako ni akina nani? Haleluya. Wewe ni yule mtu ambaye hauna msimamo wako, kwa maana hutazuia watu wakuje kwako, hutazuia watu wakuambie mambo, but you can have your independent stand, si ndio? Hey, kuna mtu mmoja aliniambia, mimi niliamua in my life I will never talk against the men of God, hata kama nina ukweli wa kile kiliambiwa, because one, sio mimi niliwaita. Amen. That is a businessman in this town. He's not even a pastor. Amen. Aliniambia kuna mtu alikuja kwa ofisi yake akaongea kuhusu, akaongea, baadaye akamwambia nilikuwa nimekuja kukwambia unisapoti, ninajenga kanisa. Akamwambia mtu kama wewe siwezi kupata shilingi, maana waenda kwa kanisa wabomoa na mdomo. Amen. Remember this is not a pastor. Amen. Akasema, nikasikia akisema mũtungatĩri ũrĩa wetire waragie ũhoro wake, no ũrĩa ũtetĩte ndũkarie ũhoro wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tujue ya kwamba when we are walking with people who have no respect with your God, watakufundisha kutokuwa na respect with your God. Amen. Ukitembea na watu ambao hawakufundishwa vizuri, when they got born again, hawakujua umuhimu wa kuwa na mtu wa Mungu in their lives, watakufundisha kubomoa na kuharibu character za watumishi wa Mungu. But I want to advise you, we never called any one of them. So we don't know. Hatutaki kujua mtu alilala wapi, hatutaongea mambo yao. Amen. Amen. Miriamu aliambiwa namna gani wakiwa na Aaron? Wewe unaanza kuongea ongea namna gani? Huyu naongea naye uso kwa uso. Nyinyi nakuja kwa ndoto, nakuja kwa maono. O ucio wĩhĩtie rĩ, tuonana ũthiũ. Do you know what that means? Kama ningelitaka kumwambia, sio wewe umwambie. Si tutapatana tu na nitamwambia umenikosea. No one is a perfect of the man of God or the woman of God for that matter. Amen.
Amen.
I want to conclude by saying ni vizuri kujua ya kwamba there is a purpose as to why we are called.
There is a purpose as to why we are appointed. Amen. Lazima tusi, if you don't understand your appointment, you disappoint the appointing authority. Amen. If you don't understand your appointment, you disappoint your appointing authority. Kama hauelewi kuchaguliwa kwako na sababu yake, basi utamvunja moyo na kumshusha moyo aliyekuchagua, kwa sababu utaishi kinyume na matakwa yake. Amen. Na matarajio yake. It shall not be so with us. Amen. We shall live for him. Amen. So what are we supposed to do? We need to forsake every act of sin. Amen. Kama kuna dhambi ama kuna tabia ya dhambi tunafanya, tunafaa kuacha. Amen. Hallelujah. Si tuliona if we confess he is faithful. Amen. Lazima tuendelee kuondokea ulimwengu na tabia zake na mienendo yake. Maana sisi ni wa ufalme mwingine, we are ambassadors from another kingdom. So we are not supposed to live like the world. Amen. Tuwe thabiti katika maombi na katika neno la Mungu. Kama tunataka kuishi maisha yaliyo na faida, we must be steadfast in prayer and in the word of God. Amen. And finally, we must walk in obedience. Amen. Amen. Lazima tutembee kwa utii, tumtii Mungu na tuwatii wajoli wake. Wale aliowatuma katika kazi tuwafanye nini? Tuwatii. Amen. Amen. Let me remind you something. Ya kwamba miujiza mingi inayofanyika inafanyikaga baada ya Mungu kuambia mtu cha kufanya. Ili Waisraeli waweze kutoka Misri, Musa alipewa maagizo. Go and tell Pharaoh, let my people go. Walipofika katika bahari ya Shamu hawana njia, Musa akapokea maagizo. Nyosha mkono ulio na kijiti, gawanya maji. Amen. Walipofika Yorodani, Joshua akaambiwa the same, nyosha mkono, gawanya nini? Maji. Wakapita. Walipoenda katika wilderness, wakapewa maagizo ya kwamba namna gani mana itakuwa inatoka juu, uokote ya siku moja na isilale mpaka asubuhi. Ikilala itakuwa nini? Maggot. Haleluya. Wakiendelea, wakati ambapo wameingia katika nchi ya Misri, wanaamini ya Kanaan, wanaambiwa namna gani? Mkienda katika nchi hiyo mtapata watu wa mataifa na wana miungu yao na wana namna zao za kuabudu. Msiabudu kama wao, msiige tabia zao. Tell your neighbor instructions. Haleluya. Wakikaakaa tu hivi wanaambiwa namna gani? Nitawapa mashamba yenye iko na nini? Mimea ambao hamkupanda. Nitawapa manyumba ambao hamkufanya nini? Lakini kumbukeni maagizo. Haleluya. 20, inakuwa 28 ama 29 Deuteronomy. Mkishika amri zangu na maagizo yangu, baraka hizi zitawafuata. 28 from verses 1 ukiendelea baraka hizi, lakini from verse 14 anawaambia kinyume, laana hizi zitawafuata. So I'm concluding by saying this. Lazima tuishi kulingana na maagizo ya Mungu, na maagizo mengine yatapeanwa na mtu haupendi, yatapeanwa na mtu uliyekuwa wachana na huyo, yatapeanwa na mtu wa kawaida, lakini itakuwa ni Mungu. Hakuna mtu alikuwa mdhaifu katikati ya Waisraeli kama Musa, walakini alimtumia yeye. Kwa nini tusisimame mbele za Bwana siku ya leo? Tumwambie Bwana, siku ya leo tumefanya uamuzi kuachana na yale mambo yote ambayo yanatuzuia kufanya namna gani? Kuzaa matunda na matunda inayofaa, kwa sababu tunataka kuweza kuleta faida katika ufalme wa Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua, maana wewe ni Mungu mwema.
Umetunenea siku ya leo neno lako ya kwamba Bwana tunafaa kuzaa matunda, maana ulituchagua na ukatutenga kwa makusudi ya kuzaa matunda mengi, matunda itakayodumu. Tunaomba siku ya leo Bwana, ile vizuizi ambazo zinatuzuia kuyazaa matunda, kama kutokuwa na moyo wa toba ndani yetu, kutoomba na kutosoma neno la Mungu. Bwana, tunaomba na pamoja na mengine utusamehe siku ya leo katika jina la Yesu, tusafishe na ututakase na utusaidie Bwana, kuanzia siku ya leo tuweze kuwa watiifu kwako, tuweze kuwa watiifu kwa watumishi wako Bwana, ili ya kwamba Bwana tulete faida kwa maisha yetu, kwa kanisa lako na kwa dunia kwa ujumla. Pokea sifa zote na utukufu, maana wewe ni mwema. Kwa Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Amen. Inua mkono kama una haja ambao Bwana anataka kukutana nayo, tuombe. We believe in God and I tell you. Amen. Mungu hujibu nini? Maombi. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, angalia haja za mioyo ya watu wako, wameinua mikono yao kwako, kwa sababu wengine ni wagonjwa, wengine wana mahitaji, wengine wako kwa vita wanahitaji ushindi, wengine Bwana hakuna amani, wanatafuta amani, wengine Bwana ni destiny zao, ni mbele yao, wanaona kuna giza, wanauliza mpaka lini, wanahitaji wainue, wasogeze mbele. Siku ya leo katika jina la Yesu, wao pamoja na jamii zao, ninawabariki kama mtumishi wako, na ninaomba ya kwamba utume msaada wako kadiri na mahitaji yao katika jina la Yesu. Kila mmoja ukutane naye Bwana kwa sehemu ya mahitaji yake. Fanya muujiza, wewe ni Mungu wa miujiza. Mpaka sasa tunakuamini, tumeona vile umefanya, na hata sasa tuendelea kukuamini. Hatuna shaka na wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, atupenda, mtwalizi wetu, mlinzi wetu, kiongozi wetu, wewe unayetuhifadhi na kutupigania vita. Naomba upiganie watu wako katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa Kristo Yesu Bwana tumeomba na tumeshukuru. Tumpe makofi ya shangwe na vigelegele Bwana Yesu kwa kushukuru. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Tuketi Bwana.